Aliyekupiga.
Haya, tuunderline kuanzia verse now 69. Hapo ndio nataka tuangalie from verse 69. Aendelea verse 69.
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, "Wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya." Akakana mbele ya wote akisema, "Sijui usemalo." Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akawaambia watu waliokuweko huko, "Huyu alikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti." Akakana tena kwa kiapo, "Simjui mtu huyo." Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, "Hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha." Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, "Simjui mtu huyu." Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Amen. Bwana asifiwe. So hapo tumeangalia kuhusu Petro na Petro alimkana Yesu. Bwana asifiwe. So hapo mbeleni nilikuwa nimewaambia ya kwamba kuna watu ambao huwa wanajieleza, lakini chenye wanajieleza hakijatoka ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Yaani for sure unajua chenye kiko ndani yako, but what you are expressing yourself is totally different. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio namaanisha tunapo mfano mzuri ni wa Petro. Bwana asifiwe. Wakati mwenye Yesu alifanya nini? Alichukuliwa na wale askari. Praise God. Petro alimfuata nyuma. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha Petro alikuwa anampenda Yesu. Bwana asifiwe. Lakini tu alikuwa anaogopa. Bwana asifiwe. Na wakati mwenye aliona Yesu amechukuliwa, tumeona ya kwamba alikuwa anawafuata nyuma, na nikawaonyesha for example someone ako hapa na mwingine kikundi cha watu kiko pale mbele, so yeye anawafuata nyuma pole pole. Bwana asifiwe. And then from verse 69 tumeambiwa ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alisema ya kwamba verse 70, but he denied you were with Jesus the Galilean, but he denied it before them saying, I do not know what you mean. Bwana asifiwe. So tumeona ya kwamba Petro alijieleza akasema aje? I do not know what you mean. Sijui chenye unamaanisha. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua chenye alikuwa anamaanisha ama hakuwa anajua? Si alikuwa anajua. Lakini Petro alisema ya kwamba hajui chenye anamaanisha. Then from verse 74 inasema, then he began to invoke a curse on himself and to swear, I do not know the man. Bwana asifiwe. So akaanza hadi kusema ya kwamba simjui. Bwana asifiwe. Na hiyo haikukuwa ndani yake. Ndani yake alikuwa anampenda Yesu. Bwana asifiwe. Na ndio maana alichukua hatua ya kumfuata kila pahali penye alikuwa anapelekwa. Bwana asifiwe. Lakini ya kwamba yeye wakati mwenye alifika, wakati ulipofika wa yeye kujieleza, akasema ya kwamba simjui. Bwana asifiwe. So hii inatuambia ya kwamba hata sisi kwa hii maisha kuna watu ambao kile ambacho wanajieleza ni totally different na chenye kiko ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. So mtu ambaye mwingine aliongea sincerely, praise God. Our main verse ilikuwa kuhusu Hannah. Bwana asifiwe. Hannah spoke herself sincerely. Alijiongea ile yenye ilikuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba mimi nimekuwa nikiomba mtoto. Bwana asifiwe. So tunaona ya kwamba mtu unapojiongea sincerely, kuna some benefits ama manufaa ambayo unakuja kupata baadaye. Bwana asifiwe. So tusomewe from the book of Matthew.
Matthew chapter 22. No, si Matthew, sio Matthew 22. So step ya pili ambayo tunafaa kuwa Wakristo, we have to understand emotions. Bwana asifiwe. Tuwe na uwezo wa kuelewa hisia za watu. Bwana asifiwe. So unapojieleza ni kitu cha maana sana unapoelewa hisia za watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulianzia kusema ya kwamba unapojieleza hisia zako, kuna mtu ambaye unajieleza kwake. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kijana, kuna mtu ambaye unajieleza kwake. Kama wewe ni mtu mzima, kuna mtu unajieleza kwake. Tuseme ni jambo ambalo linakukwaza, unajieleza kwake. Bwana asifiwe. Na hii ya kuunderstand emotions ama kuelewa hisia za watu, for example, uende kujieleza kwa mtu ambaye umemkosea. Bwana asifiwe. And ukose kuelewa hisia zake. Bwana asifiwe. Tuseme umpate, chukue for example ako kwa shamba, and then unajua ulikosea, and then uende hapo uanze kumueleza kwa nini ulifanya hivyo ama kumuomba msamaha, na huyo mtu hisia zake saa hizo amekasirika sana. Praise God. Kama hautaelewa hisia zake, huyo mtu anaweza chukua any action na inaweza leta hasara. Bwana asifiwe. For example, mtu akiwa kwa shamba alafu umemkosea na ni kulima analima, akuone, si anaweza kukata. So we have to understand the emotions of the people. Bwana asifiwe. In any action unachukua, tuseme for example, umeenda pahali unaona huyu mtu saa hii is not the right time niende nijieleze kwake. Bwana asifiwe. So kujieleza na kuelewa emotions za watu ni mzuri sana. Ingine, number 3, use of polite and positive language. Bwana asifiwe. Yaani kutumia lugha yenye iko na heshima. Bwana asifiwe. And this applies to us the young people. Praise God. Because unajua the young people ndio the tomorrow. Praise God. And mostly nowadays things have changed. Na unakuta the young people even in our nation or anywhere, they tend to use some language that ni impolite, yani si language mzuri. Bwana asifiwe. Moso hata kwa wenzao, tuseme for example mimi nikienda kuambia mtu jambo fulani ama ninapojiexpress kwake, I'm not using the polite language. Praise God. And sio tu kukua polite, ikuwe positive. Bwana asifiwe. So unapotumia polite language, ya kwanza huwa inapunguza hasira. Bwana asifiwe. Tuseme for example mtu amekukasirisha ama umemkasirisha, and then akuapproach in a way that, for example, atumie lugha ambayo ni polite. Bwana asifiwe. Yaani lugha iko na heshima. Praise God. Huyo mtu kama alikuwa amekasirika, kitu ya kwanza huwa anaenda chini kidogo. Bwana asifiwe. Na hiyo ni success ya kwanza. Unajua nimeshamweza ya kwanza. Praise God. Kama huyo mtu alikuwa amekukasirikia sana, and then umkute using a polite language, anafanya nini? Anaenda chini. Praise God. So naomba tusomewe from the book of Proverbs, Proverbs 15. Proverbs 15, Methali 15. Tulisema tukifika tunasema amen. So Proverbs chapter 15 from verse 1. Reverend tusome. Proverbs 15 from verse 1.
Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Haya, tuachie hapo. So Proverbs 15 inasema ya kwamba a soft answer turns away wrath. Bwana asifiwe. But a harsh word stirs up anger. Nani ako na Biblia ya Kikuyu atusome? 15.
Verse 1. Icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ.
Tutigire hau. Icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ. Haya, tusomewe kwa Kiswahili.
Jawabu la upole hugeuza hasira.
Jawabu la upole hugeuza hasira. Kwa English, nani atatusomea kwa English? Okay, wacha niwasomee kwa English. Inasema a soft answer turns away wrath. So kitu cha kwanza tumeona ya kwanza, Biblia inaanzia na kusema a soft answer. Praise God. Wewe ukiulizwa what is a soft answer ama jawabu la upole, ni jawabu linakaaje? A soft answer. So jawabu la upole ni chenye huu unasema immediately someone has asked you a question. Praise God. Because jawabu si ni swali unakuwaga umeulizwa. Tuseme umeulizwa swali and then unajibu. Praise God. So hapo inatuambia ya kwamba a soft answer turns away wrath, but harsh words stirs up anger. Praise God. Harsh words. Kwa Kiswahili inasema aje? Harsh words.
1 1B.
Wacha.
1b.
Bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Neno liumizalo. Bwana asifiwe. Neno huwa linaumiza wapi?
Na Gĩkũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, no njinũ
No jino
gũthongotha ithongothaga marakara.
nĩ gũthongotha ithongothaga marakara. Praise God. Jino kwa Kikuyu jino ni jino rano.
Ndio hiyo.
Aya, na kwa Kiswahili tumeambiwa
Neno linaloumiza
neno linaloumiza. Praise God. Maneno huwa yanaumiza wapi? Maneno huwa yanaumiza moyo. Praise God. So tumeambiwa ya kwamba neno ambalo linaumiza, na sasa tumesema linaumiza wapi? Moyo. Neno linaloumiza moyo linafanya nini?
huchochea ghadhabu.
Kuchochea ghadhabu. Kwa Kikuyu
No njinũ nĩ gũthongotha ithongothaga marakara.
no jino ni gũthongotha ithongothaga marakara. Okay, kwa Kikuyu gũthongotha ni tuseme for example ni mimi nikiwa mdogo kulikuwa na cypress. Sijui kama siku hizi hizo vitu zinakuwaga. Zilikuwa zinajenga juu ya mti. Unakuta kitu kia black hapo juu, tambo. Praise God. So tulikuwa tunaenda hapo, unapanda juu, alafu unafanya nini? Unafanya fanya hivyo, hiyo ndio sasa kuthongotha. Praise God. So Biblia inasema ya kwamba jino ni gũthongotha ithongothaga marakara. Na kwa Kiswahili imesema ya kwamba
Huchochea ghadhabu.
Huchochea ghadhabu. Praise God. Ghadhabu si ni hasira? That means maneno yenye huwa unaongea, praise God, yanaweza kuwa yakichochea hasira, kama ni maneno yenye tumeambiwa ni
Maneno yanayoumiza.
maneno yanayoumiza. So that means inatuambia ya kwamba kile ambacho unafaa kukuwa nacho kama Mkristo, lazima utumie a polite and a positive language. Positive language ndio hiyo tumeambiwa from 1A inasema a soft answer. Na repercussion ya kutotumia lugha yenye heshima, kitu cha kwanza huwa inaleta hasira. Praise God. Yaani huwa inaongeza. Kulikuwa na hasira lakini tena inafanya nini? Inaziongeza. So ni kitu cha maana sana kwa sisi kwanza vijana kutumia lugha yenye iko na nini? Heshima. Unapoongelesha mwenzako ukiwa kwa shule wenye wanasoma, ukiwa huku mtaa wenye wamemaliza, lazima ujifunze kutumia lugha yenye iko na upole, kwa sababu huyo mtu kitu cha kwanza amekasirika. Praise God. So ukiweza kosa kutumia lugha yenye si positive ama ni lugha yenye si polite, huyo mtu ni hasira huwa zinafanya nini? Zinaongezeka. Praise God. Haya, hebu tuangalie na yeye mtu ambaye anaelezwa kwake. I mean, si tulikuwa tunaangalia mtu mwenye anajieleza, na tukasema component ya kwanza kwa mtu ambaye anajieleza, lazima kukue kuna mtu ambaye anajieleza kwake. Praise God. So tutaangalia from the what, kile ambacho tunahitajikana sisi ambao sasa, chukua for example, sasa wewe ni mwenye unajielezwa kwake. Praise God. Tuseme for example wewe ni mzazi, mtoi wako anajieleza kwako, ama tuseme wewe ni student, pili anajieleza kwako. Praise God. Hivyo kitu cha kwanza ambacho unafaa kukua, ya kwanza, be calm. Be calm ama kuwa mtulivu. Praise God. Mtu ametulia anakaaga aje? Kuwa mtulivu. Ama wewe unajua kutulia ni kusema aje? Kuwa mtulivu. Mtu mtulivu huwa haongei sana. Praise God. Mtu mtulivu huwa anasikiza kwanza wengine. Praise God. Ingine, mtu mtulivu anakuwa composed. Hiyo tutaelezwa kuwa composed. Apatiwe mic atuambie kuwa composed.
Kuwa composed ni kama haya maneno yote ambayo unasema zikiwa pamoja. Na ni kusema umetulia, unasikiza, yani to be self controlled. Una ũngĩthiĩ atĩa nĩ ũkũhota gũkirĩrĩria maũndũ macio mothe. That is to be composed.
Praise God. Yaani kuwa composed ni collective term ya kusema hiyo mambo yote yenye nimesema, kutulia, kusikiza. Praise God. So mtu anapojieleza kwako ni jambo la maana sana ukue composed ama ukue mtu ambaye ni mtulivu. Praise God. Kwa sababu huyo mtu anaweza kuwa akijieleza na ni jambo ambalo limekuwa likimkwaza sana, na ukikosa kukuwa mtulivu hautamsikiza. Praise God. Na unapokosa kusikiza mtu hamtakuja kukuwa na a conclusion or a solution. Praise God. So ni jambo la maana sana mtu anapojieleza kwako ukue mtu mtulivu. Praise God. Tukiangalia hata Yesu, kwa sababu our main character ama ambaye huwa tunafuata sana kwa mambo ambayo alifanya ni Yesu. Praise God. Yesu akiwa ulimwengu, katika ulimwengu alikuwa amepitishiwa majaribu mingi sana. Praise God. Kwanza majaribu ya maneno, kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Wafarisayo. Praise God. Na tukiangalia hizo zote, Kitu cha kwanza chenye Yesu alikuwa anafanya, akiulizwa swali alikuwa anasikiza kwanza. Praise God. Hajibu, anasikiza kwanza, anasikia wanauliza aje. Praise God. Akishasikiza ndipo sasa anafanya nini? Anaanza kupeana a solution, anaanza kuwaelezea. Praise God. So kitu cha kwanza, Yesu alikuwa mtu mtulivu, na hiyo ina apply kwa sisi katika maisha. Praise God. Lazima tukue watu ambao wametulia, mtu ambaye unasikiza, mtu ambaye hauyuko haraka ku act about anything. Praise God. Kwa sababu sometimes unakuta uki act mara moja huwa inaleta some negative repercussions. Praise God. So ni vizuri sana tukue watu ambao ni watulivu, na tulianzia kusema ya kwamba more so the Christians, because the book of Romans inatuambia ya kwamba we are surrounded by witnesses. Praise God. Kila pahali penye unaenda, the moment wewe ni Mkristo, umezungukwa na washuhuda kila pahali. Praise God. Remember kuna time siku moja tulienda MM hapa Marymount, na after tumemaliza chenye kilikuwa kimetupeleka hapo, ilikuwaga wimbo. Praise God. So wakaweka nini? Wimbo. Unajua ma high school wimbo hawaonyeshaji. Praise God. And so tulikuwa hadi na chairman wa CU. Praise God. Praise God. So wakati mwenye wimbo iliwekwa na tumeingia hall na wimbo ikaanza kupiga, sasa si kila mtu anaanza kuimba. Lakini tukirudi sasa, tukiwa Marymount tunajenga Karume ni hapo tu karibu. So tunapita hapo kwa hizo maplots, then tunaingia kwa hiyo gate. Praise God. So wakati mwenye tulitoka, chairman wa CU akaulizwa aje, "Hey, ni wewe?" Praise God. Akamuuliza kwa nini? Ni wewe tulikuwa na wewe huko ama ni mtu mwingine? Praise God. So mimi nikasikia akimuuliza, praise God. Nikamkaribia. Yeye alishindwa kuongea, akanyamaza na akachanganyikiwa. Praise God. Hii ninapeana kwa sababu ya kukuwa ambaye ni mtu mtulivu, na ninataka kuemphasize hiyo mambo ya kukua nini? Kukuwa tumezungukwa na washuhuda. Praise God. So the moment aliuliza aje, hey, na wewe ni wa CEO, wewe ndio chairman wetu. Praise God. That means Mungu ameweka kila mtu. From the book of Jeremiah tumeambiwa ya kwamba unabii Mungu aliweka sahihi nini commandments za Mungu ziko ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Anything that you are doing, hata mtu mwenye hajaokoka, praise God, anapofanya huko mambo yake ama mtu ambaye ameokoka, Jeremiah alisema ya kwamba the new covenant will be written, the new covenant itaandikwa kwa mioyo yetu. Praise God. So huyo mtu alikuwa anamuuliza hivyo kwa nini, na hata yeye alikuwa anaimba, because we are surrounded by the multitude of witnesses. Praise God. So in whatever that you are doing, na unajua wewe ni Mkristo, unajua umezungukwa na washuhuda. So after that umekuwa mtulivu, umemsikiza. Praise God. Step ya pili, hakikisha huyo mtu you have come up with a solution. Praise God. Come up with a solution. Praise God. Kuja na suluhisho ambayo mtatumia kutatua hilo jambo. Praise God. Na njia ya kusuluhisha jambo, unapokuwa ukisikiza mtu, kusuluhisha jambo ni rahisi sana. Praise God. Na kuna umuhimu wa kujieleza. Praise God. Unapojieleza kuna umuhimu wake, na ya kwanza ni njia moja ya kutafuta reconcilement. Praise God. Nakumbuka tulifunzwa kuhusu reconcilement na mama ya Mwangi, na njia moja watu wanapo reconcile, kitu cha kwanza lazima watu wajiongee na wajieleze. Praise God. So you have to express yourself unapotafuta reconcilement kwa jambo ambalo ni mbaya. Praise God. Kwa sababu hata tukiangalia hata Hana wakati mwenye alifanya nini, alikuwa anajiongea, kitu cha kwanza suluhisho ilipatikana. Praise God. Kwa sababu hapo ndipo Mungu nani Eli alimwambia ya kwamba enda na Utapata nini? Mtoto. Praise God. Kitu cha pili, it helps to save time in solving issues. Praise God. Inatusaidia kusave masaa tunaposuluhisha mambo. Praise God. Unapojieleza, unapojiongea, inakusaidia kusave time unaposuluhisha mambo. For example, kama Hana angekasirika halafu arudi atoke hiyo church, angeenda aende aende, na labda Mungu alikuwa atumie Eli apate mtoto. Praise God. So unataka uchukue mtoto, ni baraka zako. Praise God. So Mungu anatumia mtu ambaye for example anaweza kuapproach kwa njia mbaya, but the response yenye utampea hiyo ndio itadetermine Mungu kama atakufanya nini, atakubariki. Praise God. Kwa sababu Hana si angeishi akitusiwa na Penina? Angeishi akitusiwa. But wakati mwenye tu alijiongea, hiyo ndio ilisaidia kusave time, kwa sababu miaka by miaka, tuliambiwa alikuwa anaenda mwaka by mwaka. So ilikuwa and year by year. This year inakuja inaisha, tena mwaka ingine inakuja inaisha. And so it is ni ya maana sana kwa sababu ilisaidia kusave masaa na mambo ikakuwa nzuri. Na ina apply even to us students. Praise God. For example, kasi wenye tuko form 4. Wewe unajua vizuri English inakuletaga tu. Praise God. Year by year, form 1 si mwaka ya kwanza. Year by year. Form 2, year by year. Form 3, form 3, year by year. And now it is form 4. Praise God. And you know your weak areas. Praise God. So jambo la kwanza unahitajikana, feel free to express yourself. For example, unaweza jiexpress kwa wanafunzi wenzako. Usikue year by year unalia, useme hiyo English inakuja una fail, then the next year inakuja una fail. Praise God. One of the best solution is you feel free to express yourself. You can express yourself to your friends. Unaweza jiexpress kwa teachers, unaweza jiexpress kwa wazazi. Praise God. Wakununulie kama ni hizo materials zinahitajikana. Praise God. Na hiyo ni ya maana sana. Praise God. Na wenye wako boarding, unapokosa kujieleza, Bwana asifiwe. Unapokosa kujieleza, unaenda tuseme for example, si watu wanaanza kurudi kwa shule kuanzia next week, na hujajiongea useme mimi niliibiwa vitu kadhaa. Unasikia boarding watu wanaibaga. Praise God. So unapokosa kujieleza utakuwa kama Hana, kila mwaka ama kila wakati ni kulia. Praise God. Lakini unapojiongea wakati mwenye mambo yako iendi vizuri, labda sometime you are undergoing some tortures kwa wanafunzi wengine, wengine labda wanakuharass. Praise God. Usipojieleza, that is the moment itakuja na itatoka kwa njia nyingine, kwa sababu tulisema hata ukikosa kujieleza, praise God, one day one time lazima itakuja kufanya nini? Itakuja kutokea. Na hapo ndio unasikia kuna mtu, for example tuchukue setup ya family, praise God, because nowadays people are killing each other and all that kind of things. Praise God. So unakuta mtu ameisha kukasirishwa na mtu, tuseme hata ni wewe kijana umekasirishwa na mzazi kabisa na hujai mwambia, labda hata ni jambo huwa anafanya linakukwaza. Praise God. Na hujai kiongea. So the moment itakuja kutoka, that is the moment somebody anaamua kumaliza familia yao yote. Unasikia mtu ameamua kuchoma familia. Praise God. Because that person alikosa kujieleza. Praise God. Na unapojieleza, tafuta the best person who can help you. Praise God. Na hata the scholars, praise God. I remember there was a time kulipangwa bash shule. Praise God. Na hapo usipojieleza uambie mimi hapo siyuko. Praise God. Uambie mimi sitapatikana. Sijui kama boarding tunakuwa na bash ni lea, si ndio? Lakini the scholars tume experience. Unapanga kwa bash, unasikia watu wameenda kufanya mambo yao. So usipojiongea uambie mimi sitapatikana. Praise God. Utajipata you are in a situation that umefanya jambo ambalo linakuaffect mentally, and then kwa sababu wewe ni Christian, there is something huwa ina ring kwa kichwa yako. Praise God. So unakuta umechanganyikiwa. Praise God. Na kwa wazazi, nao tuende kwa parents.
You need to speak up when things are wrong. Praise God. Wakati mwenye mambo ni mbaya, tuseme for example, nyumbani unaona watu wafanyi mambo vizuri, tuseme ni sisi vijana, kuna mambo ambayo tunafanya hayawafurahishi, usisikie kunyamaza. Praise God. Speak up yourself. Niwaambie mtoto wako ama kijana wako or anyone, things are not right. Praise God. Na hiyo inatusaidia sana to live at peace with each other, even in school, in the country. Praise God. When things are not right, you have to speak up yourself, even in church. Praise God. Ndipo tujaribu kuondoa hii mambo ya ushakahora. Praise God. Inafanya kanisa inanyimwa heshima yake. Yes, siku hizi church watu wanaifanya inanyimwa heshima sana. Tulisikia tena kuna wengine sijui walikuwa wanazika watu kanisa. Kulikosa mtu mmoja mwenye angeji-express na ajiongee. Aambie pasi wao, "Hey, pasi unajua aje? Mimi sijaisikia church inazika watu." Walikosa mmoja tu. Praise God. So another thing, another importance of kujieleza, it is a sign of confidence. Yaani ni ishara ya ujasiri. Praise God. Unapojieleza ni ishara ya ujasiri ndani yetu. Praise God. Kwa sababu I don't know the young people, unapokuwa mtu wa kujieleza wanasema sijui wewe ni muoga, sijui nini. Many people will speak. Praise God. But even if kwa nilisoma somewhere Donald Trump alisema when you are quiet people will say you are arrogant, you are coward. Praise God. Unaponyamaza watu watasema wewe ni muoga. Praise God. And when you speak yourself they will say you are arrogant. Yani wewe ni mtu rude, wewe uko na kiburi. Praise God. So don't accept something ikufinye ama ikuumize and then you don't express yourself. Praise God. Ingine, it helps to improve our mental well-being. Praise God. So niliwaambia tutaangalia kuhusu Hana. Hana mtu ambaye analia na akuli, ya kwanza tuliona katika list zake. Praise God. So it helps to improve our mental well-being because tuseme for example your minds as yuko stable. Unaweza kusoma kama uko job, unaweza kufanya kazi kama yuko stable. Ukiwa kwa church unaweza kuserve Mungu ukiwa kama mind zako si stable? Hauwezi, kwa sababu kuna jambo ambalo linakuumiza ndani yako. Praise God. Na unakosa amani, unakosa furaha kila wakati umekuwa umekasirika. Praise God. Na ni a simple step kujiongea tu ikutoke. Praise God. So ingine na ambayo ni ya mwisho na utaenda kujisomea from the book of Malachi, Malachi 3 verse 18. It says, ama tusomewe Malaki 3:18. Malaki 3, sijui kama inaitwa Malaki kwa Kiswahili. Malaki 3:18. Tunapomalizia
Ndipo mtakaporudi nanyi
nataka tuende polepole na tuanze.
ndipo mtakaporudi
Ndipo mtakaporudi
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na wenye kati ya wenye haki na waovu.
Na kati ya yeye mtumikiaye Mungu na yeye msiyemtumikia.
Yeah, so my point ilikuwa it helps to create a distinction. Praise God. Inaleta mipaka. Praise God. Unapojieleza. Praise God. Inaleta mipaka ambayo kuna mtu ambaye kuna mambo ingine inaweza fanywa na wewe hauwezi kuhusishwa. Praise God. Kwa sababu people know wewe ni mtu ambaye huwa unajieleza na wewe ni mtu ambaye huwa unajiongea. Bwana asifiwe. So it helps to create that distinction between the righteous and the wicked. Praise God. Usikuwe wewe ni mtu mwenye unaweza ambiwa na mtu neno yoyote na usikie uko sawa. Tuseme mtu anaweza kutusi jina yoyote ama akuite anything na uko sawa. Praise God. Because you are a Christian, there has to be a distinction between you and the people of the world. Yaani kukuwe na utofauti kati ya wewe na watu wa ulimwengu. Praise God. Kwa sababu ukikosa kukuwa na distinction, wakikosa kukuwa na distinction, Kati ya wewe na watu wengine. Utakuwa unafanyishwa mambo zingine kwa sababu wewe haujaitikia kujieleza na wajue kuna mipaka. Praise God. Utakuwa unaambiwa any sort of word, anything, kitu yoyote tu mtu akisikia wewe ni wewe anatumia. Praise God. Kuongea mambo ya wengine wewe ndio anatumia because you have not created a distinction. So ni kitu cha maana ya kwamba mtu anapojieleza huwa inamfanya akuwe na distinction. Praise God. So naona kama nitamalizia hapo na nitawamalizia na kastori. Kulikuwa na wazee wawili and these men were royal men. Sema royal men ni men from a royal family. Praise God. Royal family, tuseme for example kama familia ya kina Trump. Praise God. Si kila mtu anajua Donald Trump ni nani. So tuseme for example cousin ya Trump na brother ya Trump. Na siku moja walikuwa wanaenda kwa restaurant. Na wakaenda, si Mama Kewa anaweza kueleza vizuri. Kuna watu wanaenda kwa hoteli and then but aende business yenye ilimpeleka huko, kwanza ana scroll simu kidogo kidogo, praise God, ana scroll simu, ana scroll, ana scroll, and then hadi time waiter atakuja amwambie unataka nini, ama amletee menu aselect chenye anataka. Praise God. And these men were very good friends, walikuwa wanafanya mambo pamoja. So na hivi ndio ilifanyika. So huyo royal man mmoja akaitisha a cup of porridge. Praise God. Praise God. Akaitisha a cup of porridge akaletewa. So yeye anaendelea tu na simu yake. Praise God. Na the porridge ilikuwa moto sana. Praise God. Lakini hakujua. And then akapiga a good sip. Praise God. Praise God. Yeah, akapiga a good sip. And because of the reputation, yani heshima yenye huyo mtu ako nayo, he allowed it to go all the way. Praise God. Akairuhusu iende all the way. Amenyamaza tu. And then machozi ikaanza kufanya nini? Kutoka. And then akaulizwa na huyu mwingine, my friend, what's wrong? Ah, I remember the death of my wife. Ilifanya nikalia sana. Praise God. Na huyu mwingine hakuwa ameitisha, na huyu mwingine akasema, akaletewa menu. Ilikuwa masaa ya jioni, unajua watu wengine akimaliza job, akitoka job aende akunywe kama ni uji ama kachai, ndipo aanze safari ya nyumbani. Praise God. Na yeye akaitisha uji. So the same same thing happened to him. And because hao watu ni wa heshima, praise God. Wewe unapiga hesabu someone from a royal family akitema uji. Praise God. Yeah. Si hata unapiga hiyo picha. A royal man hawezi fanya hivyo. Praise God. So akaulizwa, akaangalia huyo mwingine, the same thing chenye aliobserve kwa mwenzake ndicho kilimfanyikia. Praise God. So my point is kujiongea. Praise God. Kujiongea. Yesu huyu mmoja alichomeka. Praise God. Lakini angeitikia mwenzake apitie hiyo. Praise God. Angejiongea amwambie aje, you know what? Ha. Angemwambia, and the moment tu huyu mtu alifanikiwa hivyo, hakuongelesha mwenzake. Aliwacha hiyo porridge hapo kwa sababu alikuwa ameorder, akaenda akalipa. Then akaenda. Praise God. So that means kama walikuwa wanafanya mambo yao kwa pamoja, walikuwa wanasaidiana kwa biashara, walianza kufanya nini? Kuepukana, kwa sababu waliona huyu I cannot trust him. Praise God. Na a simple thing ilikuwa nini? Kujieleza. Kama angejieleza mambo yote ingekuwa mzuri. Praise God. So Bwana wabariki na watende mema mnapojieleza.